Police officers is not that they are bad. Pia hao wako na shida. Tangu Mwai Kibaki aondoke, hakuna mtu ameangalia maslahi yao, na kwa sababu hao kuwa helpless and frustrated, nao wanaingilia wananchi. So tunatafuta suluhisho vile mambo yao itaangaliwa, wapate mshahara mzuri, wapate allowances, na hao wakuwe marafiki ya raia, wakuwe kazi yao ni kuchunga biashara. Their work is to protect businesses and businessmen, sio kuwaumiza. We are looking at a situation where hii mambo ya polisi ikiangaliwa mzuri, police officers wakikutana na wewe kama umekunywa mbili tatu, umehangaika kwenda nyumbani, wasishike wewe kukupeleka kwa cell, wakushike wakupeleke mpaka nyumbani, wawache umelala, alafu waende kwa station. And that is going to happen. So I would like to tell our police officers, we have received views from across the country, na tungetaka kuambia wale police officers ya Kiambu, mtafutane nao viongozi kisirisiri, msiumizwe na Matiang'i, muwapatie maoni yenu, what you think we can do to improve your lives. And Your Excellency, even the DCI officers have given us a presentation. They are also complaining that they have been misused to do politics. They would like to do their professional work. Na wametuambia one of the reasons why they are not able to work independently is because they have no autonomy of financial spending. Wanauliza so that the DCI and the police force can work independently. On taking over government, you appoint an accounting officer so that the police can work independently according to the Police Act and in accordance with the Constitution, because saa hii wanatumika vibaya na watu ya Harambee House, hata wanalalamika ile pesa yao ya gathering criminal intelligence ndio Kibicho wanatumia kufanya siasa na kujenga manyumba. Kwa hivyo wanauliza wapate autonomy so that they have an accounting officer to be able to be independent and work without control. Kwa hiyo pia ya mwisho, wale wafanyabiashara ambayo wamefanya kazi na national government and the county government, the deputy president has told us that it is so unfortunate mali ya wafanyabiashara imeuzwa because the government has not paid them. Mali yao imepigiwa kengele. Now we have put out a team ambaye itakuwa pale within the first 90 days. All pending bills are verified, they are validated so that those who should be paid are paid, mali yao iwache kuuzwa. Kwa hivyo hiyo kazi yote, Your Excellency, umetupatia inaendelea. Sisi hatuna shughuli na mambo ya katiba, tuko kwa laini ya uchumi ile umetuambia.